Bwana, taarifa ambayo tunayo mpaka sasa ni masaa 5 yamepita tangu kwenye moja kurasa za TFF walivyoposti listi la wachezaji ambao wameitwa kwenye michezo miwili ya kufuzu AFCON 2023 dhidi ya Uganda.
Ndio.
Bila shaka hiyo taarifa ama au hilo listi la wachezaji umeliona?
Ndio, nimefanikiwa kuona kikosi kilichoitwa na kocha wa Taifa Stars kujiandaa na mchezo dhidi ya Uganda the Crane. Yeah, ndio nimekiona.
Wewe tathmini yako ni ipi hapa? Kuna dosari yoyote ama uimara wa hiki kikosi unakionaje, wachezaji ambao wameitwa, au kuna lolote ambalo unahisi kama halijakaa sawa kwa mtazamo wako?
To my side sidhani kama wako sawa. Mi naona ni poor selection ya kikosi kuanzia kwenye wachezaji wa ligi ya ndani hapa mpaka wachezaji wanaocheza kimataifa. So to me sidhani kama ilikuwa ni selection nzuri, au nashindwa kuelewa kama ni mwalimu alipewa time ya kufahamu wachezaji ambao anatakiwa kuwatumia, au ni just tu taarifa imetoka kwenye mamlaka, ita huyu na huyu na huyu na huyu hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku bado niko kwenye contradiction kufahamu ni nani amehusika zaidi kwenye kukiita hichi kikosi, kwa sababu kuanzia nimeangalia kikosi kuanzia call-up ya wachezaji wanaocheza mataifa makubwa kama England, wanaocheza ligi kuu ya NBC, lakini bado nashindwa kuelewa wamezingatia quality, history au vipi, kwa sababu kwa mfano nili expect kabisa mrejeo wa mtu kama Shomari Kapombe, Mohamed Shabalala Zimbwe, Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein.
Nilitegemea nitakutana na bwana mdogo Clement Mzize akitafuta ku experience kwenye national team, lakini sasa kijana kama ule saizi yuko kwenye fomu nzuri vile, anafunga magoli, ni modern striker. Alitakiwa saizi aanze kukopu wakuu wanavyokifanya kwenye timu ya taifa kama kina Samatta, kina Msuva, kina John Bocco na wengine. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nadhani Clement Mzize alikuwa na deserve zaidi kuitwa kwenye national team, kwa sababu hata kama hatatumika ila anaendelea kugain confidence na kufahamu baadhi ya mambo yanayotakiwa kufanyika kwenye timu ya taifa, uzoefu, kila kitu. Kwa hiyo to me Clement Mzize alideserve kuwa kwenye hiyo call up ya national team squad. Plus tuje sasa kwenye upande wa Mohamed Hussein na Kapombe. To me nadhani kwamba alikuwa ana deserve kuwaita watu wote hao wawili, kwa sababu unajua watu wanasema kwamba si kiwango kime drop, si nini kija drop, si hawako sawa, si wametumika sana. Tuje kwenye ukweli, kwenye uhalisia. Football unajua saizi ni science. Hebu niambie wewe, ukimtafuta beki namba 3 Tanzania sasa hivi, mwisho wa siku number don't lies. Angalia wewe, nitaletee beki yako tatu iwe ni kwenye timu gani hapa Tanzania ambaye ana beat kiwango cha Mohamed Hussein Shabalala. Ana assist zaidi ya 5 kwenye ligi kuu ya NBC, ana magoli zaidi kama sio mawili, si ni moja lile alifunga. Kwa hiyo ni standard kabisa ya kupata call up kwenye national team, kwa sababu hata waliowaita sio proven wala sio hawana kiwango kikubwa au kusema wana consistency kushinda Shabalala. So to me nadhani Shabalala alikuwa ana deserve kuwepo kwenye squad kwa sababu namba zinambeba msimu huu, uzoefu, kila kitu, maturation. Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni lazima yeye kuitwa kabla hata ya kumwangalia Shomari Kapombe. So far ya Mbegu ni better option, lakini ya Mbegu hakupi kitu anachokupa Shabalala. Shabalala tayari ni mzoefu wa mechi za kimataifa, anacheza Simba mechi za kimataifa kubwa, ameshacheza na national team mechi za kimataifa kubwa. Kwa hiyo to me Shabalala alikuwa ana deserve kabla hata ya haya Mbegu. Okay fine, nimeona Deatus amemuita si Deatus kidogo fulani yule anacheza I think kama ni Mtibwa au ni Namungo, lakini to me nilikuwa nadhani kama option ya kwanza ni Shabalala, option ya pili itakuwa ni kwa Nickson Kibabage wa Singida Big Stars. Bwana mdogo anaonyesha kiwango kikubwa, kwa hiyo nilitegemea sana kumuona kama sio Zimbwe na Nickson Kibabage basi ni Shomari Kapombe na ya Mbegu. Kwa hiyo mwisho wa siku sidhani kama ilikuwa ni vizuri zaidi sana mwalimu kuwaacha hao watu wawili Shabalala na Kapombe. Kwa hiyo to me sidhani kwenye engo hiyo, yani sidhani kama kocha amefaulu au vipi, au aliambiwa tu bwana fanya 1 2 3 kufanikisha mambo hayo. Na tukija kwenye upande wa bwana mdogo Feisal, mimi nashindwa kuelewa kocha huyo sasa hizi mgeni amemwona wapi Feisal akicheza? Can you assume mchezaji hajacheza? Yani sio hata jambo la kuassume, ni jambo tu mwenyewe la kufikiria. As a coach hujamwona mchezaji, unasikia tu ana malumbano na klabu yake, Zaidi ya miezi 3 yuko off the pitch. Hata kama unajua mazoezi huwezi ukayarate na mechi official, hata kama ni mechi ya FA au ni mechi labda ya hisani, huwezi ukairate na mazoezi. Mchezaji anachoperform kwenye mazoezi ni too different na anachoperform kwenye mechi official. Kwa hiyo sidhani kama Feisal alikuwa na deserve kuwa kwenye kile kikosi, kwa sababu kuna wachezaji kama kina Babu Kaju, kuna wachezaji kama kina Andambwile Azizi wanafanya vizuri, wanacheza vizuri. Sasa wanaona mchezaji achezi anaitwa, wao wako kwenye best performance yao, lakini bado still hawaitwi. Kwa hiyo wanaona kama national team ni kwa ajili ya wachezaji fulani na fulani na fulani. So to me Feisal alikuwa deserve kabisa kuitwa kwenye national team. Yaani unamwachaje Babu Kaju unamuita Feisal ambao yuko off the pitch? Kwa hiyo to me sioni kama kuna selection nzuri ya wachezaji kwenye national team kuelekea mechi ya Uganda the Crane. Kwa hiyo to me naona ni poor selection ya kikosi kuanzia kwa mwalimu mwenyewe, kwa wachezaji, performance za sasa hizi currently wachezaji kwa mfano wao tunaoongelea wa wapi au wa nje au kama kina Msuva, kina nani yule, wale wachezaji watatu pale wanacheza England, kina Msangi, kina nani. Kwa hiyo to me ni wachezaji wazuri, sio ambao wala sibezi, lakini to me naona Uganda kipimo chetu kilikuwa tuwatumie wachezaji wetu wa ndani, kwa sababu soka lao linaendana na soka letu, kwa sababu mwisho wa siku mpira mchezo wa watu, tushawaona wale wanavyocheza kina Mnoga, kina nani. Kwa hiyo to me walikuwa labda wachukue wawili au mmoja, lakini wachezaji wetu local players ambao wanaonyesha viwango vikubwa walitakiwa kuwepo. Kwa hiyo sidhani, yani pale kwenye wa nje naona at least kidogo captain huyo bwana Msuva kidogo, Himid Mao mzoefu huyo, lakini wale wengine tumisi kina nani, kina Hamisi, kina nani, naona hawajadite za quality ya baadhi ya wachezaji wetu wanaocheza ligi kuu ya NBC.
Lakini kutokuwepo mazoezini kwa Feisal Salum kwa kipindi kifupi, unahisi kiwango chake kimedrop mpaka kungeweza kumshawishi kocha asimuite kwenye kikosi cha timu ya taifa?
Ya mpira unajua sasa hizi ushakuwa ni science. Mpira unahitaji consistency, unahitaji mchezaji labda awe na consistency, awe amejiandaa vizuri, awe anacheza kila siku ili aweze kukata kama ni fomu imepotea aweze kuigain. Lakini sasa mchezaji hajacheza miezi 3, yani kiuhalisia kabisa, yani kwenye football hauwezi, yani hata mwalimu tu hawezi akakutumia. Tunaona Ulaya mchezaji anatoka kwenye injury tu za wiki 2, wiki 3, majuma 5, majuma 6, lakini mwalimu ampeleki direct kwenye kikosi. Hata kama atamweka kwenye lineup yake, anaanzia kwenye, anakuwa mchezaji wa substitution. Sasa I don't know why mchezaji hajacheza kabisa, hakuna sehemu tulipomuona, na tunajua call up ya national team ni kulingana na performance, ila sio kwamba mambo kama unasema si Yanga Simba wachezaji wamesajiliwa kwa wanahitajika kucheza, ila national team ukiitwa call up ina maana wewe uko na fomu nzuri. Kwa hiyo sasa nashindwa kuelewa hiyo fomu yake wameipatia wapi. Siongee kwa sababu labda tuna mambo za migogoro baadhi na Feisal kwamba ndo labda naongelea kwa kumshukia au kwa kukebei, ila tumia hata kama angekuwa ni Simon Msuva, angekuwa ni Samatta, walikuwa wa deserve kama walikuwa wako off the pitch zaidi ya miezi 2 3, kwa sababu ile tunaenda kwenye mashindano kufuzu African sio mashindano madogo. Kwa hiyo kumuita mchezaji kama hivyo hajacheza, to me naona kama tunashusha motivation kwa wachezaji wanao perform vizuri kama kina Babu Kaju wanaokuambia, kina Andambwile, kina Mangalo, kina nani. Yani bora umuite mchezaji mzoefu ambaye hata yani kiwango labda ni cha kawaida kuliko kumuita mchezaji ambaye ni mzuri lakini alikuwa off the pitch zaidi ya miezi 2, 3, 4. Kwa hiyo to me Feisal deserve kabisa kuwa kwenye kile kikosi cha national team.
Tumeweza kuona kuna sura ngeni nyingi, watu ambazo hawajatarajia kuziona kwa wingi huu. Unahisi kunaweza kuwa ni chachu ya maendeleo zaidi kunako timu ya Taifa Stars?
Sura ngeni sio tatizo, ila tatizo hizo sura ngeni ni za kina nani? That's a big deal. Kwa hiyo mimi kwa zile sura ninazoziona ngeni pale sitegemei makubwa kama ambazo hizo hayo majina makubwa ninayokuambia yamekosekana au yamemiss. Kwa sababu sura zinaweza zikaja ngeni lakini performance ikawa kiduchu. So to me sura ngeni sio sababu mimi ya kuniambia kwamba itakuwa ni chachu ya sisi kufanya vizuri, kwa sababu tushawaita hadi watu, unajua zamani tulikuwa tunaita hadi kina Juma Kaseja wazoefu, sura ambazo zimezoeleka, tulikuwa tunaita sura mpya kama bwana mdogo tumemuita yule pale Andambwile, hatukumpa nafasi. Kwa hiyo tegemea hizo sura kama zitaleta chachu kwenye matokeo, ila ninachokiona ni yani like kama unaweza ukasema ni mamlaka imempelekea kocha, bwana ita huyu na huyu na huyu na huyu na huyu na huyu na huyu, bila kuangalia current performance zao, consistency zao, yani kila kitu. Kwa hiyo to me ili jambo acha tuliache kwa mamlaka, kwa sababu as a coach ndo kashawapendekeza wao, kashawaona wao ndo wachezaji wa kwenda wataompelekea kufuzu kwenye mechi zile ya Uganda the Crane. Kwa Tuache tu mpira kwenye mahakama yake, swala la muda, muda utaongea.
Bana, kauli yako ni ipi kwa mamlaka ambao wamepanga hichi kikosi ama kwa kocha ambaye ndiye naweza nikasema ndiye muhusika mkuu aliyehusika kwenye moja na mbili ya kuwaita wachezaji? Kauli yako ni ipi?
Ndo tunarudi hapo nakwambia, kwa sababu sina uhakika kama ni kocha mwenyewe au ni mamlaka yenyewe, lakini mimi msimamo wangu na kauli yangu ambayo naiona, hauwezi ukafanya call up ya namna ile hapo ukatuita mashabiki tuje viwanjani, ni uongo. Ndio maana mwisho wa siku unashangaa national team inacheza pale, hata mzunguko pale chini kujawa field na mashabiki. Huwezi ukatuita mashabiki wakati tunaona umeita kikosi cha Ndondokela. Kwa nini uite wachezaji ambao wako off the pitch? Kwa nini wachezaji wazoefu kama kina Shabalala, kina Zimbwe ambao namba zao ni nzuri kabisa, zinaonyesha kwamba ni watu wazuri, hata ukiacha uzoefu wao, hata msimu huu tu wao waliowaita na waliowaacha, namba zinawabeba walioacha. Kwa mwisho wa siku mimi siwezi nikawa motivated kwenda kiwanjani kwa sababu wachezaji ambao wako kwenye performance tunaowafahamu hawajaitwa. Kwa unategemea Uganda ipi ambao wewe utawapeleka kina Novatus, kina Hamis, kina nani? Unaongelea Uganda yenye kina Khalid Aucho, unaongelea Uganda yenye kina Bobos. Kwa hiyo mwisho wa siku acha tu mpira uwe kwenye mahakama yake, lakini sisi mashabiki kwenda kiwanjani kwa ile call up ya timu hatutakuwa kwa uchache sana, hata kama si wengine ambao ni wazalendo tutafika, lakini sidhani kama mtu ambaye wa kawaida really utammotivate kwa ile call up iliyofanyika. Kwa hiyo to me naona kama ni mamlaka imemletea mwalimu kikosi. Sasa mwalimu sasa ana react vipi? That's the big deal. Mwalimu akifika labda camp awaambie wachezaji 1 2 3 mmeitwa kwa sababu mamlaka ya mpira inawaamini, 1 2 3 msiniangushe. Sasa wachezaji labda wajitoe kwa ajili ya mwalimu. Lakini kusema mwalimu ameita kile kikosi cha namna ile, to me atakuwa sio mwalimu ambaye ni muumini zaidi wa soka safi, labda ni mwalimu ambaye labda ni muumini wa soka la vijana, kajisikia tu kuita vijana basi, ambao hata bila kuzingatia uzoefu wao wala current form zao. Kwa hiyo ni hivyo, mwisho wa siku acha mpira uchezeke, kama ninavyokuambia ni mchezo wa wazi, tutakuja kuona baadaye.
Bana, mimi nakushukuru sana kwa time yako Last Born wa Yanga.
Shukrani mzee, shukrani. Tukutane mzee Taifa kwenye kwa Mkapa, ni full house, full shangwe Jumapili kumchinja US Monastir kabla ya kuanza kufikiria hayo majukumu ya kitaifa. Yanga kwanza, hayo mengine baadaye.
Bana, kila la heri wananchi.
Shukrani mzee.